Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba wasitoke kwanza na watoto, tukae pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuingia mwaka mwingine tena 2026. Kwa wale ambao hamkuweko siku ya ibada ya mwaka mpya, tuliendelea kumshukuru Mungu na sasa tunamshukuru Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee nipende kuwashukuru sana washirika wa kanisa letu. Tumesimama vizuri katika huduma zetu. Washukuru viongozi wa sifa, tumesimamia vizuri sifa mwaka huu. Lakini wanakwaya pia, mashemasi, wazee wa kanisa na wengine wote, kila mmoja alisimama katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna kitu kingine hapa duniani zaidi ya kufanya malengo ya Mungu aliyetuleta duniani. Kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya Mungu. Hakuna mtu aliyekuja duniani kwa mapenzi yake mwenyewe. Hakuna mtu aliandika barua akamwomba Mungu azaliwe mwanadamu. Lakini Mungu mwenyewe alipenda kuandaa wanadamu ili walitukuze jina lake na kumuinua yeye. Kwa hiyo Mungu akubariki kila mmoja kwa nafasi yako uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kuomba kwa ajili ya watu wachache sana hapa, lakini si kwamba wao wamefanya makubwa sana, lakini wamefanya kitu fulani. Na tunapomwomba Mungu kwa ajili yao, na mimi naomba uungane nami waombee watu hawa waendelee kutenda kazi hii. Lakini pia kila mmoja wetu umefanya kwa nafasi yako, na Mungu akikupa neema zaidi mwaka huu, fanya zaidi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimwombe Shemasi Debora na Shemasi Upendo Mayala waje hapa tuweze kuombea. Naomba pia kupigia magoti hapa. Toa hata kwenye viti vyetu hapa. Neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, nakuinulia mikono yangu juu. Naomba mpige magoti tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutamwombea Shemasi Debora na Upendo. Ni Mungu aliwabariki hivyo tangu mwaka umeanza. Katika wale wanaofanya kazi za ofisi, hakuna siku, hakuna mwezi wameacha kutoa zaka yao. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Zaka yao imetusapoti kwa mambo mengi. Kwa hiyo tuwaombee Mungu. Shetani kama simba, Biblia inasema ungurumaye, hutafuta kumrudisha nyuma mtu, lakini kwa namna hii Mungu atasimama nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Baba Mtakatifu, ninaliinua jina lako Mungu mwenye Hawa ni watoto wako Mungu. Hii ni neema tu. Neno lako linasema neema hii uliwapa kanisa la Makedonia, na kanisa la Makedonia lilikuwa ni kanisa dogo kuliko kanisa la Yerusalemu, lakini uliwabariki wa Makedonia wakaweza kutoa na zaidi ya uwezo wao kwa sababu ya neema yako hiyo. Mungu wa mbinguni, waangalie watoto wako hao wamepiga magoti mbele zako, ee Mungu, si kwa sababu wanazo fedha nyingi, si kwa sababu mishahara yao ni mikubwa, si kwa sababu wametoshelezwa mahitaji yao, lakini waliona ya kwamba wewe Bwana unastahili kupewa zaka katika maisha yao. Neno lako linasema ya kwamba fedha si muhimu, muhimu ni moyo wa mwanadamu ambaye anayo fedha. Walipopokea fedha zao wakaona ni vyema wakupe Mungu wa mbinguni. Naomba sasa umzingire kwa wigo wako wa moto, neema yako ipitayo neema zote imfunike. Ninasimama kinyume na kila namna ya watu wabaya wanaomzunguka, kila namna ya maneno mabaya na kila namna ya kazi mbovu zinazoweza kutendwa juu yake. Ninazikataa na kuzifunga kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu mwatamie Bwana kwa neema kubwa ambayo umemneemesha Bwana, akajifunza kukuhofu wewe, ukaendelea kumneemesha na kumwinua Mungu wa mbinguni, ukaendelea kubariki kazi yake ya ofisini, ukaendelea kubariki mipango aliyonayo, muondolee roho za vikwazo njiani. Wewe ni Mungu peke yako, huwaneemesha wanadamu na wakakukumbuka wewe. Amekukumbuka kwa neema uliyomneemesha Bwana. Endelea kumbariki na kumtendea mema. Milango mipana ifunguke, milango ya mashariki, kusini na magharibi na kaskazini, iachilie baraka juu ya maisha yake. Endelea kumlinda na kumtunza katika maisha yake, Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, linda ofisini mwake Mungu wa mbinguni, kila namna ya roho zizuiazo na kila namna ya roho za vikwazo, kila namna ya roho ya mashambulizi ya adui zinazoweza kusimama ili kumshambulia na kuangusha mfumo wake wa uchumi, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu mfunike, mpe neema yako na upendo wako na nguvu yako Mungu isimame naye kila hatua. Mungu akuone wewe, kila hatua Mungu akuone wewe, jina lako likasimame. Mungu mwenye nguvu ukatende, Mungu wa ishara na maajabu ukatende miujiza mikubwa maishani mwake. Linde kazini mwake Mungu wa uzima, kila atakayenyosha mkono juu yake kinyume naye, tunaikata mikono yake, tunaikataa na kuifunga kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu mfunike, umpe neema na uwezo. Walinde wajoli wako hawa Mungu wa mbinguni, wape kuitenda kazi yako, maana umewapa neema ya pekee ya kuona mkono wako uliounyosha kila wakati. Mungu usiwapungukie, waione neema yako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amina. Mungu akubariki. Bariki sana. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba viwekeni tu hapa, msivirudishe. Viwekeni tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila makanisa yana utaratibu wao. Wengine huwa wanatoa appreciation letter kwamba tumekubali huduma yenu. Kwa hiyo tukimpongeza mmoja wetu tujisikie vizuri, amefanya vizuri kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu amefanya vizuri. Jamani, wote tulipata hela mwaka huu. Lakini wao wakaona Mungu wetu anahitaji kukirimiwa kila alichokiomba. Wakaona 10% ni ya nani? Ni ya Mungu. Na wengine wapo wametoa wengi tu, sio kwamba wengine hamkutoa hapa, lakini hawa wana ule moyo endelevu, yani ule wa kila siku, moyo endelevu. Kuna mwingine anatoa Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengine wanafanya biashara zao, wao hawana au wana kazi za ofisini, lakini waliguswa kutoa sana kwenye biashara zao. Kwa hiyo nao ni waombee Agnes Msogoya, Olita Kilema, Neema Magile na Agnes Matilia. Hawa nao katika biashara zao, unajua watu ambao ni wagumu kutoa zaka ni wafanya biashara, kwa sababu yeye atakwambia mimi bwana nitoe hiki, lakini Mungu amekuwa akiwapa, wanakumbuka, wanasema katika hiki alichonipa napata biashara. Fungu lako hapa. Naomba kanisa tuwaombee ili wakaendelee kufanikiwa katika biashara zao. Tunataka wafanye mambo makubwa zaidi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akiwapa biashara kubwa watafanya mambo makubwa sana. Naomba tupige maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, Bwana unayetenda miujiza mikubwa. Ishara zako na maajabu yako ni makubwa mno. Asante kwa ajili ya upendo wako mwingi na makusudi yako makubwa kwa watoto wako hawa. Umewapa kazi zao za mikono, wanazo biashara wanazozitenda, Mungu wa mbinguni, lakini wakati wote unapowabariki wamekumbuka kutolea zaka. Ee Bwana wa mbinguni, zinyoshee mikono kazi zake, endelea kumbariki kwa namna ya pekee. Ondoa kila namna ya misukosuko na roho ya kujuta, bali Mungu wa mbinguni umpandie roho ya neema na upendo. Mungu wa uzima, saidie mzee wa kanisa, muinue kwa baraka zote anazozitamani. Ibariki kazi ya mikono yake ambayo Mungu imemwezesha kukuinua wewe. Asante Mungu wa mbinguni hata kwa ajili ya Shemasi Agnesi ambaye Mungu umemuinua kwa namna yake ya biashara na amekumbuka kukuinua wewe. Ninaomba Mungu wa mbinguni uzibariki biashara zake, ziondolee changamoto zote, kila namna ya mikosi na balaa ambayo inaweza kusimama, ninaifunga na kuivunja kwa jina la Yesu. Mamlaka yako ya kimbingu ikatamie katika eneo lile, ikizingira na kufunika kila anayekula katika vyanzo vya biashara yake. Ninamfunga na kuzivunja kazi zake. Roho Mtakatifu, achilia neema ya kibali katika biashara zile. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia roho ya kibali katika biashara zake. Kila namna ya chochote anachokifanya na mikono yake inachogusa ikazae faida kwa jina la Yesu. Maroho yoyote ya majinamizi na nguvu zozote zenye kuzuia ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninatembea kinyume na kila namna ya roho zozote. Baba, umuinue ukimtendea mema maishani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, gusa kazi za mikono yake Mungu wa mbinguni. Endelea kuachilia baraka na juu ya baraka, kila anachokitenda Mungu wa mbinguni kikazae faida. Ninasimama kinyume na kila namna ya nguvu ya mtesi na roho zozote zinazoweza kusimama ili kuvuruga kazi yake ya biashara. Ninazifunga na kuzivunja. Muinue yeye na familia yake, watendee mema siku zote za maisha yao. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utawainua hawa, biashara zao zitakuwa kubwa, zitazaa faida katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Amina. Tutamaliza. Niombe niwaombee tena watu hawa. Baba Elia na pia nani, Aleni ni mtoaji mzuri wa sadaka ya shukrani. Kila akisafiri anatoa sadaka yake ya shukrani. Kwa hiyo Mungu akaendelea kupanda moyo huu, lakini pia nitamwombea nani, Benedict Mwanga.
Asifiwe sana. Jamani, watu wakifanya mazuri kwa ajili ya kanisa yetu tuwape nini? Tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwani kuna mtu alienda kuwaomba nyumbani kwake? Lakini wao wenyewe waliamua kufanya. Kwa hiyo nataka niwaombee watu hawa ili Mungu aendelee kuwapa neema na mpango wake mkubwa ukaendelee kusimama. Tuombe. Wanaweza kupiga magoti karibu. Baba Elia, hata ukinani tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mjoli wako huyu Mungu. Wewe ni Bwana unaujua moyo wake, umejua fikira alizo nazo, unajua hata namna anavyokupenda, unajua hata namna ambavyo amejitoa mbele ya madhabahu yako. Bwana wa mbinguni, endelea kumbariki na kumtendea mema. Zibariki biashara zake Mungu wa mbinguni. Fungua milango iliyo mipana katika maisha yake. Anatamani kufanya zaidi, lakini Mungu kwa pale ulipomwezesha ndipo alipotenda na ndicho anachofanya. Mungu wa mbinguni, endelea kuachilia baraka zako juu ya maisha yake, ukimbariki kwa namna zote na mkono wako ukiambatana naye. Asante Mungu hata kwa ajili ya Benedikto ambaye Mungu amekuwa akijitoa mengi kwa kanisa letu. Ametuwekea wifi ambayo watu wengi wanatumia, lakini amejitoa mambo mengi kwa ajili ya kuiwezesha ibada yetu kwa namna nyingi. Bwana wa mbinguni, endelea kumbariki, mtendee mema yeye pamoja na familia yake. Ibariki kazi yake Mungu wa mbinguni. Wewe ni Bwana ambaye umembariki na hata yeye akaona ni vyema kuendelea kukubarikia wewe. Kazi zote azifanyazo zikastawi mikononi mwako. Kila namna ya baraka anazozihitaji zikamwijilie kwa mkono wako Mungu kambariki. Asante hata kwa ajili ya Leni, Mungu wa mbinguni, mfungulie milango iliyo mipana, zifanikishe safari zake zote, baraka zako ziambatane naye kila anakopita, kila anakokwenda, mkono wako usimpungukie. Baraka zako Mungu ziambatane naye, na anaporudi na kuingia mahali hapa, Mungu endelea kuwa pamoja naye ukimtegemeza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya katibu wa kanisa letu. Endelea kumpa mipango na maono makubwa. Endelea kumbariki na kumtendea mambo mema. Kila hatua Mungu akakuone wewe, na kila wakati Mungu akakuinue na kukushangilia daima. Mbariki kazi zake, uzifanikishe, mpe kufanya kitu kwa ajili ya madhabahu yako. Wewe ni Bwana ambaye hakika umempa neema hii, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa leo ninaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nilivyosema, si kwamba hawa ndio wamefanya mazuri kuliko wengine. Watu wote mmefanya huduma vizuri, mmetoa fedha zenu nyingi. Hatuwezi kutaja, wengine mmechangia mpaka vyombo vya muziki, lakini tulitaka kufata hiki ambacho Mungu amenielekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuendelee mbele. Naomba tusome tena ile Marko. Marko, watoto wanaweza kwenda sasa darasani kwao. Marko sura ya 8. Ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nafikiri kumiliki kiswaswadu ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mzee wa kanisa, mudi ya ibada leo ingeharibika kabisa. Simu yangu imeenda wapi? Lakini ukiwa na kiswaswadu hamna noma, nitanunua kingine. Haleluya. Hem, tusomee Marko 8 mstari wa 34.
Marko 8 mstari wa 34. Tasoma kwa msaada wa Kristo.
Amen.
Akawaita.
Ndio.
Ajitwike na msalaba wake anifuate.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Yesu Kristo watu wengi walimfuata Yesu. Tena Biblia inasema maelfu na maelfu walimfuata Yesu. Ukisoma Injili ya Marko, wengine mpaka wakawa wanakanyagana, ni wengi. Maana yake walikuwa ni watu wengi wanaambatana naye. Lakini Biblia inasema hivi, walikuwepo makutano na walikuwepo wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwepo makutano, maana yake watu waliokuwa wanaandamana na Yesu, lakini shida ya makutano ilikuwa ni moja tu. Yesu akiwaambia jambo kwamba jamani, ni hivi na hivi, hawataki kupokea. Hiyo ndio tofauti ya makutano. Naomba tusome 666 Yohana, wanasema namba ya shetani. Yohana 6:6. Yohana 6 mstari wa 66.
Yohana 6 mstari wa 66. Yohana 6 mstari wa 66, nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Amen.
Kwa ajili ya hayo
Anzia 65.
65. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea
Ndiyo. Ndiyo.
wasiandamane naye tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake na makutano mengi walikuwa wamekutanika, akawaambia hivi, imewapasa kula na kunywa damu yangu. Kwa hiyo wakati ule makutano wakasema, huyu naye ni nani? Sisi tunaweza kunywa damu yake? Sisi tunaweza kula nyama yake? Anasema kwa ajili ya mambo hayo watu wengi wakaamua kuachana naye, wakaamua kurudi nyuma. Kwa hiyo wakati ule, maana yake Yesu akawauliza wanafunzi wake, na nyinyi mnataka kurudi nyuma? Petro akasema, twende wapi Bwana? Kwa sababu kwako tumeona kuna maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tofauti ya makutano na wanafunzi, makutano hawawezi kujifunza yale mambo magumu. Biblia inasema wanaweza kunywa maziwa lakini hawawezi kula nyama. Mtume Paulo akawaambia Wakorinto, nilizani mmekuwa watu wazima, lakini kumbe bado mnahitaji maziwa. Maana yake watu wa makutano wako mguu kwa mguu na Yesu, lakini panapotokea mambo magumu hawawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, mwaka mpya tulisema ni mwaka wa nini huu? Ujumbe wetu ulikuwa unasemaje mwaka uliopita? Mwaka ulioanza huu. Kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuongozwa na Mungu ni jambo la muhimu kuliko kumfuata tu. Kwa hiyo walikuwa wakimfuata Mungu lakini hawako tayari kuongozwa naye. Kwa hiyo wakati ule wakaenda watu, wakaenda watu, na kwa sababu walikuwa hawako tayari kuongozwa na yeye, wakawa wanakataa. Kwa hiyo mtu ambaye Yesu anasema anaweza kufanikiwa ni yule anayekubali kubeba msalaba wake mwenyewe, akaamua kufuatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile tuliomba, tuliombea vitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiviache kuvifuatilia. Musa alipokuwa kwa Farao, Musa hakuwa na kitu chochote mkononi. Farao alikuwa na majeshi, lakini Musa alikuwa na nini? Na fimbo tu. Aliweza kushinda majeshi ya Farao, aliweza kuvuka bahari ya Shamu, aliweza kuvuka mto Yordani akiwa na fimbo Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, maana yake ni nini? Watu sio muhimu sana, wala kitu chochote, fedha sio muhimu, lakini Mungu ni muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisema tuwe matajiri, tunakuwa matajiri.
Amen.
Lakini shida yetu ni nini? Tunaangalia zaidi kwamba ni nini tulicho nacho. Farao anaangalia majeshi yake, akiangalia yako vizuri, ana magari ya chuma, akiangalia mambo yote yako sawa sawa. Na hata Waisraeli walipoanza kuondoka, akajitia moyo akasema, hawatafika popote, nitawafuata. Akaanza kuwafuata kwa sababu anayo majeshi, anayo nini? Magari ya chuma.
Amen.
Lakini Musa ana fimbo tu. Watu wakamwambia, wewe Musa umetuangamiza Bwana. Umetutoa katika nchi nzuri, tulikuwa tunakula vitunguu swaumu na manini na matikiti na vitu vingine, lakini sasa unatuongoza, unaona tunaenda kufa baharini, huku kuna majeshi ya Farao yanakuja. Musa akaanza kumuomba Mungu. Mungu akamwambia, wewe Musa, usinililie mimi, waambie Waisraeli waendelee wapi?
Mbele.
Haleluya!
Amina.
Uwe na roho ya kuendelea mbele, acha roho ya kuwa unakatisha katisha. Ukiona jambo fulani linakufaa kwa Mungu, endelea nalo mbele, usiliache. Kwa hiyo wakati ule Mungu akamwambia, usinililie, waambie waendelee mbele. Lakini anaweza kumwambia sasa Mungu, bwana na wewe kama msemo wa vijana unataka kuzingua. Kuna mbele iko wapi? Huku kuna bahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mbele kuna bahari, nyuma kuna majeshi yanakuja. Sasa mbele ipi? Na tena huwa tunasoma tunaona kama aliponyosha tu fimbo ile mahali kagawanyika. Biblia inasema usiku kucha maji yamejikusanya taratibu, yanajikusanya. Maana yake wamesimama tu hivi na majeshi wanaona yanakuja. Lakini maajabu ya Mungu, usiku mzima wale wanajeshi wana magari ya chuma, kwa nini hawawapati, hawawafikii hapa? Biblia inasema Mungu aliweka uzito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana aliweka uzito kwa magari ya Farao, yakawa yanajaribu kutembea na kutembea, wakati ule hayawezi kuwapata. Waisraeli wamesimama usiku kucha, baadaye ndio njia ikafunguka baharini, wakaanza kupita. Majeshi ya Farao nayo yakaenda yakateketea baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayo fimbo hiyo tuliyoiombea Jumapili,
Amen. Amina.
itumie. Mungu ataenda kutenda mambo makubwa sana. Usiangalie una fedha kiasi gani benki au mikononi au una mshahara kiasi gani. Muhimu ni Mungu anayeweza kuongeza hata mshahara wako, anayeweza kukupa fedha.
Amen.
Ukipata upendeleo kwa Mungu unafanya mambo makubwa. Musa hajawahi kuona muujiza akipita katikati ya bahari, lakini kwa sababu alimsikiliza Mungu, akaambatana na maagizo ya Mungu, akaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu ambatana na maagizo ya Mungu. Nataka nikwambie, mwaka huu ukiambatana na maagizo ya Bwana, utaona njia zinafunguka, utaona mipango yako inakwenda sawa sawa. Usiwe kama makutano wasiokubali kusikiliza na kutii kile Mungu anasema.
Amina.
Wakorinto wa kwanza na wa pili, Wakorinto wa pili, wa kwanza 8:2
Wakorintho wa kwanza 8,
2.
nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Amen.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitarudia. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado.
Ndio. Amen.
Kama Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kama mtu akajizania anafahamu kitu, bado hajui kitu chochote. Anahitaji kufundishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi akasema ile sura ya 73 Zaburi 73 mstari wa 22.
Mstari wa 22 na kuendelea pale.
Mstari wa 22 na kuendelea. Nitasoma. Nalikuwa kama mjinga, sijui neno.
Ndio. Ndio.
Nalikuwa kama mnyama tu mbele zako.
Ndio. Ndio.
Walakini mimi ni pamoja nawe daima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nalikuwa kama mjinga, nalikuwa kama mnyama asiyejua A, E, I, O, U. Lakini nilipokuja mbele zako nilikaa hivyo. Maana yake si kwamba hajui, anajua mambo mengi, lakini anapokwenda mbele za Bwana anakuwa kama mjinga. Anasema Bwana nifundishe njia yoyote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia Bwana nifundishe njia yoyote, kwa sababu ukinifundisha wewe nitapata faida, lakini nikitumia akili zangu na ujuaji wangu nitapata hasara. Nataka nikwambie hivi, mwambie Bwana mwaka huu nifundishe njia yoyote ili niweze kupata faida, ili niweze kwenda na wewe, ili niweze kufanikiwa, kwa sababu Bwana akikufundisha unaweza kufanikiwa. Haleluya. Musa akafundishwa akaambiwa utapita baharini.
Amina.
Hakuwa na maulizo, hakuwa na maswali, hakuanza kumhoji Mungu ya kwamba Mungu nitapitaje baharini na watu hawa? Akasema Bwana amesema nitapita, akaondoka akapita.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ondoa maulizo mbele za Bwana.
Amina.
Mwambie Bwana nifundishe njia yoyote nami nitatenda.
Amen.
Zaburi ya 32. 32:8.
Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakushauri
Nitakushauri
jicho langu likikutazama.
Na jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema nitakufundisha kwamba pita hapa, nitakushauri usifanye hiki, na jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama Genesis, ukimtazama mtoto wako hivi anakimbia kwenye jiko la maharage, kwa hiyo unasema na wewe jicho langu halijaona, maana yake si ndio? Utacheka cheka au utakimbia haraka sana kumwokoa? Haleluya. Ndicho Mungu anachosema, anasema hivi, nitakufundisha njia ya kupita, lakini nitakushauri na jicho langu likikuangalia. Maana yake Mungu akikuangalia unapata kibali kwa Bwana. Adui zako hawezi kuachilia wakakutesa wewe. Adui zako watapigwa, Mungu atakuokoa, atakushika kwa mkono wake. Na tena Biblia inasema ukipata kibali kwa Bwana mambo mengi yatafanyika.
Amina.
Kwa sababu Mungu akikuangalia, maana yake ataniona hata nguo ninazovaa.
Amen.
Atasema hata hizi sio za mtu wangu, nataka avae nguo za mtu wangu.
Amen.
Ataona chakula ninachokula, ataona fedha ninayopata, halafu atasema hii sio fedha ambayo inamstahili kupata, kwa sababu Mungu ameniangalia.
Amen.
Ulishawahi kuwatengea watoto wako wakati wanakula ukakaa pembeni unawaangalia?
Ndio.
Lakini siku hizi kuna shida kidogo. Kwa hiyo kila mtoto bakuli lake, kwa hiyo wote wanatawanyika kule na kule. Na ndio maana siku hizi hatuna namna ya kuwafundisha watoto. Zamani tulikuwa hata tukila wanaangalia kama unakula mkono wako na wewe unafundisha mikono yako weka hivi hivi, usipake mpaka huko. Lakini siku hizi hakuna anayeangalia watoto wake. Ungelipata nafasi ya kuangalia watoto wako wanapokula wamekaa pale, Mungu angekupa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ungekiona chakula wanachokula, ungekifurahia au usingekifurahia, lakini ungeweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu anatuangalia.
Biblia inasema nitakufundisha njia. Maana yake makutano hawakuwa tayari kufundishwa. Wakati ule Yesu anawaambia atakaye kunywa damu yangu na kula mwili wangu, huyu ndiye atakuwa wangu. Akasema nani anaweza kula nyama ya huyu mtu? Hawataki hata kusikia. Wakasema tuondoke. Wanafunzi wakasema sisi tutaambatana na wewe. Kwa sababu hiyo Biblia inasema Mungu akawaangalia, akawaangalia, akawaangalia. Walipokuwa anawaangalia, baadaye Petro akamwambia, lakini Bwana, mbona tumekufuata sana? Tumeacha wake zetu, mashamba na kila kitu. Naona kama tunaendelea kwenye hasara tu. Petro akaambiwa hakuna mtu aliyeacha ndugu zake na watoto wake na mashamba yake ambaye hatapata mara mia zaidi, ila na changamoto za duniani zinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu kubali kuongozwa na Bwana ili ufuatane naye sawa sawa. Mfuatilie Bwana, utamani kuona atakufikishaje mwezi Disemba, ukaweze kuona na kuhesabu yale ambayo umefanya. Sio rahisi sana, lakini wakati mwingine tunahitaji kujitosa, inaitwa hivyo. Ukisoma Yohana 3, tunahitaji kujitosa. Wakati mwingine tunayo heshima. Ukianza siku hizi kidogo imekuwa na baraka kidogo. Zamani ukisema umeokoka unaitwa umechanganyikiwa, umekuwa kichaa. Siku hizi watu wanatafuta kuokoka, imekuwa heshima. Ehe.
Yohana 3 mstari.
Sikiliza mtu huyo.
Yohana 3 ngapi baba?
Anzia mstari ule wa 5.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa.
Hebu anzia mstari wa kwanza kwanza.
Basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo
wa Mafarisayo,
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikodemo sifa yake ni mtu mkuu wa Mafarisayo, watu wenye heshima katika Israeli, lakini ni mwalimu wa sinagogi. Ili aweze kufanikiwa lazima aivunje mipaka hii. Kumbuka Yesu ni kijana tu, ana miaka 30 sasa, ameanza huduma yake pale Yerusalemu. Hawa ni wazee wa dini ya Yerusalemu. Leo mzee wa dini ya Yerusalemu ya Wayahudi anaamua kuambatana na mtu huyu, anaenda kumtafuta usiku ili asionekane na watu wengine. Akamwambia, mwalimu wewe, nimeona umetenda mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kutenda, ambayo hakuna mtu ambaye hajatoka kwa Mungu anaweza kufanya hayo. Lakini Yesu akamjibu akamwambia, imekupasa uzaliwe mara ya pili. Akasema, ninaweza kurudi tumboni mwa mama yangu tena katika umri huu na uzee huu? Yesu anashangaa, anamwambia Nikodemo, wewe ni mtu mkubwa, mwalimu wa dini ya Wayahudi ambaye umesoma maandiko miaka na miaka, hulijui neno hili? Sijui Bwana. Haleluya. Angeweka kaujuaje akasema, ninayajua lakini ninataka tu wengine nao wajifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishawahi kuona watu kanisani wanasema hivi? Mimi kila ninajua lakini nilikuwa nauliza tu na wengine wapate. Nikodemo akasema, ndio Bwana, sijui. Yesu akamwambia, sasa imekupasa uzaliwe mara ya pili. Alikubali kuvunja mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili kufuatana na Yesu inakubidi uvunje mambo mengine ambayo unaona yanaweza kuwa kizuizi. Kuna watu wengine wanaweza kukuzuia kwa sababu umeambatana nao. Inawezekana ni wafanyakazi wenzio, inawezekana ni marafiki zako, inawezekana ni watu wasiokutakia Anayehubiri Injili. Alipofika akakutana na mchawi mmoja anaitwa Bar-Yesu. Halafu na alikuwa na mtu mmoja anaitwa Liwali Sergio. Liwali Sergio akataka kumwamini Yesu, akasema nataka nimwamini Yesu. Yule mchawi akamwambia, wewe, mimi ndiye nimekufikisha hapa kwa ajili ya dawa zangu, umepanda cheo, umekuwa liwali. Huyu naye ni nani unayemsikiliza huyu? Huyu ni hamna kitu. Mtume Paulo, Biblia inasema akakasirika, akaona wivu, akamwambia wewe mwana wa uovu usiyeacha kuzipotosha njia za Mungu, akamwambia tangu sasa hivi utakuwa kipofu na utatafuta mtu wa kukusaidia.
Amen.
Kiza kikamwangukia, akaanza kuomba msaada, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya! Nataka nikwambie hivi, wanaokuzuia kuendelea mbele katika imani, safari hii tutawapiga upofu ili uweze kumwamini Bwana. Simama na Bwana sawasawa. Kuna mambo mazuri Bwana anataka kukufanyia, kuna mambo mazuri Bwana anataka kukutendea, lakini kuna vizuizi ambavyo viko mbele yako, ni lazima uvivunje ufikie malengo ulio nayo. Haleluya! Mtu mwingine mmoja anaitwa Yairo, sura ya 8 Luka. Luka sura ya 8
Luka 8.
mstari wa 40.
Luka 8 mstari wa 40.
Ndio.
Nasoma. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
Basi Yesu aliporudi,
Yesu aliporudi,
mkutano walimkaribisha kwa furaha,
mkutano, watu wengi walimfurahisha kwa furaha sana,
maana walikuwa wakimngojea wote.
Wote walikuwa wanamsubiri Bwana, watu wengi wanamsubiri Yesu. Ehe.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa masinagogi.
Ndio.
Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi walikuwa wanamsubiri Yesu, lakini aliyepata kuguswa na kutaka kuona matendo makuu ya Mungu alikuwa ni Yairo tu. Kati ya makutano wote waliokuwepo pale, wanasema wanamsubiri, lakini Yairo alipomuona tena, Biblia inasema Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi, mtu mwenye heshima, lakini kulikuwa na shida nyumbani mwake. Kwa hiyo wengine wapo wanataka kumwangalia na kushangaa vitendo vyake na miujiza yake, lakini yeye akamwambia, Bwana, uingie nyumbani mwangu, binti yangu anaumwa.
Amen.
Yesu akamwambia, nitakwenda pamoja na wewe.
Amina.
Wakaanza safari. Wakiwa njiani, mstari wa ngapi tena? 49.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu
Oh, 47.
47. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanaenda nyumbani kwa Yairo, mwingine tena katika mkutano, mama mmoja aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka mingi akatamani kumgusa Yesu, akamgusa akapona.
Amen.
Hii ni safari ya kwenda kwa Yairo, mkuu wa sinagogi. Wakati wanaenda kwa Yairo, mstari wa 49, maana yake mtoto wa Yairo anaumwa. Wale ndugu na wageni wengine waliokuwa wamekuja kumfariji na wengine na walozi wachawi waliokuwa wamemloga walisemaje? Wakasema huyu amemwacha mtoto ameenda kwa Yesu. Ameenda. Nakwambia atakoma, atajuta safari hii, atajuta. Maana yake kikarushwa kitu kizito zaidi. Bado hawajafika, wanaye Yesu wake kula anaambatana naye, anafuatana naye Yesu. Baadaye habari zinakuja, mstari wa 49.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Ndio. Amen. Kuna shida gani unaendelea kumzonga mwalimu? Wamesharusha kizito kizito, ameshakufa tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wanasema atajuta huyu. Hata wewe nataka nikwambie hivi, wakati wewe unaacha kwenda kwa waganga unamfuata Yesu, wengine wanasema atajuta huyu kwa sababu hatapata chochote kwa Yesu. Nataka nikwambie hivi, Yesu akamwambia Yairo, wapuuze hawa, hamna kitu. Haleluya. Maana mtoto ameshakufa kweli, ukiangalia kwa hali ya kawaida, kuna kitu kingine kitaendelea? Yanatakiwa mazishi tu, maandalizi ya mazishi. Baba, mtoto ameshakufa, acha kumsumbua mwalimu, rudi kaandae mazishi, watu wanakusubiri. Yesu akamwambia mpuuze, wapuuze hawa, usiogope, mwanao atapona. Haleluya. Wameondoka wameenda kwa Yairo, wamefika nyumbani kwa Yairo. Yesu akawa ameingia, akawaambia hakuna kuingia mtu hapa. Haleluya. Kwa nini wanakatazwa? Unajua kuna watu wanaweza ukaona wanakupa kampani nzuri, lakini kumbe wanaonekana mbele za Mungu ni wachawi wako wewe. Yesu akamwambia utaingia wewe Yairo na mke wako tu, hawa wengine tawanyikeni, hapa hapana msiba, mtoto amelala tu. Wakasema amechanganyikiwa. Aliyemfuata Yairo amechanganyikiwa, akaenda kumleta aliyechanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo wameongozana watu waliochanganyikiwa. Yairo aliyechanganyikiwa mtoto amekufa, Yesu aliyechanganyikiwa anasema amelala. Haleluya. Ndugu zangu, Yesu ni nguvu kubwa. Hatujamwamini tu Yesu. Yesu ni nguvu kubwa. Ameingia ndani, amekuta mtoto amekufa. Baadaye amemshika, amemuinua, akamwambia kijana inuka. Mtoto alipoinuka, Biblia inasema akamwambia mpeni chakula, akaanza kula. Akaanza kula chakula. Halafu Yesu akasema usiwaambie neno lolote. Wako kule nje wanasubiri kwamba kimebuma humo, kimenuka, mtoto anatwanga msosi. Haleluya! Yesu ni nguvu kubwa. Wakati wanasubiri waletewa habari ya msiba, mtoto anakula chakula, mtoto anakula chakula. Nataka nikwambie hivi, wakati wanasubiri ufilisike, wataona unafungua duka lingine, wataona unaanzisha biashara nyingine. Wanasubiri ufukuzwe kazi, wataona unapanda cheo, unaongezwa mshahara, kwa sababu Yesu ni nguvu kubwa. Yesu ni zaidi ya wanadamu.
Amina.
Haleluya. Ambatana na Bwana kwa unyofu wa moyo.
Amina.
Huyu Bwana tunayenena habari zake sio maigizo, ni Mungu wa kweli anayeweza kutenda.
Amina.
Alipofika Naini, akamkuta mama mmoja wa Naini analia, na watu wameshaandaa chakula, msiba unaendelea, mchele unapembuliwa, nyama zinakatwakatwa, watu wakirudi makaburini wale chakula. Yesu alipokutana nao akamwona yule mama analia, Biblia inasema akamhurumia, akasema hapa hakuna msiba tena. Akasogea akafanya nini? Akaligusa jeneza. Alipoligusa jeneza akamwambia kijana inuka. Yule kijana akasimama akampa mama yake. Habari zikawafikia nyumbani, jamani, yule maiti yuko njiani anarudi, hakuna msiba tena hapa. Yesu amekwisha kumaliza ubwabwa mnaochagua. Hii ni sherehe tena, hapana msiba hapa. Mtoto wa mjane yu hai anarudi. Nataka nikwambie, wanapotangaza misiba, sisi tunasema hapana msiba tena, kwa sababu Yesu ameshamaliza kazi yake. Mungu wa mbinguni, misiba yako yote mwaka huu ikageuzwe iwe sherehe. Mungu anaenda kukutendea.
Lakini wewe unakatishwa tu na marafiki zako na ndugu zako, wanakuvunja moyo, wanasema kwa nini umeokoka? Hawajui siri hii, hawajui uweza wa Mungu na nguvu zilizo katika jina la Yesu.
Amen.
Simama na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tembea kwa imani, mwangalie Mungu. Tuliona juzi kwamba nani, Sara tumbo lake halina uwezo wa kuzaa, hakuna, ni tasa, na jamii yote inajua hivyo, na watu wote wanajua, na hata Mungu alijua hivyo. Maana alipomfuata akamwambia, wewe mwakani majira kama haya utapata mwana. Hata Sara akacheka.
Amen.
Biblia inasema tumbo la Sara likapewa uwezo wa kupata mtoto.
Amen. Amina.
Tumbo lisilokuwa na uwezo likapewa uwezo.
Amen.
Mara nyingi sana tumejidumaza sisi wenyewe kwamba pale tunapoona hatuwezi, tunaona hatuwezi. Kama Mungu aliweza kulipa tumbo la Sara uwezo wa kuzaa mtoto, je, Mungu anashindwa kukupa wewe uwezo wa kupata biashara hata katika faida yako au katika ofisi yako ya kuweza kufanya kitu ukapata faida? Hofu ni yako na mashaka ni ya kwako mwenyewe. Oh, mimi, mimi, mimi sina mtaji, mimi kazi yangu yenyewe ndogo. Hiyo hiyo ndogo Bwana anaweza akafanya maajabu makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndogo pamoja na Bwana Mungu atatenda maajabu, lakini kubwa bila Bwana ile ni hakuna kitu.
Amina. Amina.
Farao ana majeshi, ana magari ya vyuma, lakini hana Bwana, akawa sifuri tu. Musa ana fimbo tu. Hii ni fimbo, hii ni fimbo ya Bwana, lakini mimi sina jeshi, lakini mimi sina nini, sina mtumbwi, sina meli ya kuwavusha watu hao. Mungu akamwambia, hiyo fimbo ndiyo ambayo itayagawa hayo maji.
Amen.
Alipoinua fimbo maji yakagawanyika, Waisraeli wakapita. Farao naye akajifananisha, akajiingiza kwenye mapito ya watu wa Mungu, akaangamia mle. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwaka huu mwambie Bwana, nifundishe njia yoyote.
Amen.
Usienende sawasawa na makutano. Makutano ni watu wasiokubali kile Mungu anafundisha. Mungu alipokuwa akiwafundisha wao wanapinga, lakini wanafunzi wa Yesu walikubali, wanapokea kila kitu. Maana yake wao ni watu wanaokwenda kama hawajui IO, kama mnyama ambao kama Mungu mwenyewe aseme kitu wafanye. Wakiambiwa moja kujumlisha moja ni mbili, hakuna maswali tena. Lakini makutano, moja kujumlisha moja, kwa nini ni mbili? Mbona hii ni moja tu na hii ni moja tu? Moja mara mbili, moja mara moja, moja mara moja ni moja. Kwa nini moja kujumlisha moja ni mbili? Wanaanza kuhojiana hivyo, wale ni makutano. Lakini wanafunzi, moja mara moja ni moja, moja jumlisha moja ni mbili. Basi hakuna maswali kwamba kwa nini hii imekuwa mbili, hapa imekuwa moja. Halafu wakafanya na Mungu akabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akakuinulie mkono wake ukazione baraka zake. Naomba simama pale ulipo.